Karibu mpenzi mtazamaji wa BongoArchive TV. Leo tulikuwa na mechi kubwa sana, mechi kati ya Simba SC kutoka Tanzania na timu kutoka Zimbabwe FC Platinum katika mechi moja ya Klabu Bingwa Afrika. Leo Simba wamecheza vizuri sana na wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 ikiwa ni aggregate ya mabao 4-1 kwa sababu bao moja walifungwa kule ya Zimbabwe Harare, wakati huko ndo kwao na hii timu iliyocheza leo FC Platinum. Simba wamecheza mchezo mzuri sana, wameonyesha kandanda safi na bao la kwanza waliofunga mpaka wanaibuka na ushindi wa mabao 4-0 wamefunga dakika ya 39 ambao lilikuwa ni bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty, amefunga Erasto Nyoni baada ya mchezaji wa Simba kuchezewa makosa. Baadaye kaja kufunga dakika 62 Kapombe Shomari amefunga baada ya shuti kali aliyopiga Larry Bwalya na Kapombe akaufumania mpira na akauweka nyavuni, umemshinda kipa na ameshindwa kushika ukawa umeingia kambani na ikawa ni 2-0. Dakika za nyongeza, dakika ya kwanza ya nyongeza baada ya dakika 90 kuisha, Bocco akafunga akaifungia Simba bao la tatu na ikawa ni aggregate ya 3-1. Na katika harakati za kuendeleza mashambulizi na kuisumbua safu ya ulinzi ya FC Platinum, Chama wakati anajaribu kuingia katika ngome na sehemu ya 18 ya FC Platinum akachezewa ndivyo sivyo na walinzi wa FC Platinum, na mwisho wa siku Simba wakapata penalty. Hiyo penalty Chama akasema sasa penalty naipiga mimi, na ni kweli ameipatia na akafunga, na mwisho wa siku Simba wakawa wameibuka na ushindi wa 4-0. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika BongoArchive.